Bwana Yesu asifiwe, haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na uhai na afya ambayo ameendelea kunipatia kadiri ya siku kwa siku. Ameniwezesha na kunisimamisha kwa ajili ya neno lake takatifu. Na niwashukuru wale ambao wamekuwa wakifuatilia, wakichukua muda wao na wakati wao kwa ajili ya kufuatilia YouTube channel hii kwa ya mafundisho, kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya mahubiri mbalimbali. Mungu amekuwa mwaminifu sana kwa ajili ya maisha yetu ili kwamba tuweze kupata Injili. Lengo la Mungu ni kutufanya sisi tuweze kupata wokovu, wokovu ambao umekuja kwa ajili yako, umekuja kwa ajili yangu na kwa ajili ya yule mwingine. Huu ni mlango wa rehema, huu ni mlango wa neema ambayo Mungu ametupa. Hii ameleta kwa ajili ya kila mtu mmoja mmoja kuiponya na kuitaka nafsi yake ikae katika amani. Na tangu mwanzo Mungu alikusudia ya kwamba mwanadamu asipotee bali afikirie uzima wa milele. Na hii amefanya ili kwamba sisi tusipotee katika dhambi, tusipotee katika njia ambayo haistahili katika maisha yetu. Tangu alikuwa akiwaita wanadamu kutoka bustani ya Edeni, amekuwa akifanya njia hata ya kumtoa nafsi yake Yesu Kristo kuja ulimwenguni ili mimi na wewe tupate uzima. Nasi kama watumishi wa Mungu, Mungu ametusimamisha kwa makusudi makubwa, lengo kuu. Ukisoma vitabu vitakatifu, kitabu cha Biblia, ukisoma katika kitabu kile cha Yona, utaona Mungu anamuagiza Yona kwenda katika mji ule wa Ninawi. Lengo la Mungu kumpeleka Yona Ninawi ni ili kwamba wahubirie wale watu waliokuwa waasi, wakengeufu, watu ambao walikuwa hawana utaratibu wa kimaadili ili wabadilike. Na sauti ya Mungu ilipofika pale kwa njia ya mtumishi Yona, watu wafalme, akafunga, akavalisha, akavaa mavazi ya magunia. Ndiposa Mungu akaona jinsi ambavyo watu wamesikia wito, wamesikia Mungu anasema nini na anataka nini kwao. Ndipo walipogeuka, ndipo mji wa Ninawi ukawa mji uliostaarabika. Biblia iko wazi sana katika mahali hapa kutuambia ya kwamba mji pasipo maonyo, mji huo huharibika, na nchi pasipo maonyo, nchi huharibika, na hata nchi pasipo kukemea, nchi hiyo huharibika. Na Mungu ameleta watumishi kwa ajili ya kuwaadilisha watu katika maadili na kuwakemea watu pale panapostahili na kufundisha watu ustaarabu na kufundisha watu kanuni na taratibu na tamaduni ambayo inatufaa sisi tuishi. Katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza ule mlango wa Timotheo wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 16 mpaka mstari ule wa 17, Mtume Paulo anafundisha kwamba lazima tukemee, tuonye na kukaripie na tufundishe pia. Na ni muhimu watumishi wa Mungu kufanya hivyo, maana pasipo maonyo nchi huharibika, pasipo kukemea basi kila kitu kitaharibika. Na hilo ndilo kusudi la Mungu la kutuweka sisi watumishi wake tusimame pale panapobidi kufundisha, kuonya na kukaripia. Lakini leo imekuwa ni tofauti sana, maana watu wanataka vitu vinavyowafurahisha maisha yao. Hawataki tena maonyo, hawataki tena mafundisho, hawataki tena kukaripiwa. Wanataka waambiwe wanafanya vizuri hata wanafanya vibaya. Wanataka waambiwe wewe ni sawa hata kama wewe si sawa. Ndiyo maisha yaliyofika katika maisha ya mwanadamu wa leo. Hataki wewe umwambie hapana, hili ni jambo baya, lakini si makusudi ya Mungu. Leo tumeona hata wakati mambo yakiendelea kwenye nchi vibaya, watumishi wanaposimama kusema hapana, basi kuna tafsiri nyingi zinasema kwamba watumishi hawatakiwi kusema habari hizo, wanatakiwa waombe.
Nataka nikwambie mtu wa Mungu, soma Biblia yako vizuri. Tangu mwanzo Mungu alikusudia kuwaadibisha na kuwaambia wale waliokuwa na madaraka juu ya dhambi, juu ya shida iliyokuwa inaingia. Na wale watu waliokuwa wanaongoza nchi walikuwa wanaongoza kwa kanuni ya kuhani, ambaye ndiye aliyekuwa anamwambia mfalme, ongoza nchi hivi, ongoza watu hivi, na hivyo ndivyo nchi ilivyoongozwa. Lakini nataka nizungumze historia kidogo tangu miaka 325 wakati wa utawala wa Nero. Hapo ndipo viongozi wa serikali, viongozi wa jumuiya, hapo ndipo walipoacha kutaka ushauri wa kikuhani. Kwa hiyo leo watu wanaosema mtumishi au mchungaji hatakiwi kuzungumza juu ya jambo baya la kimataifa, jambo baya la nchi, ni wale waliokataa. Lakini Biblia imetupa dhamana kubwa sana ya kuzungumza, kuadilisha na kufundisha kitu ambacho kinatakiwa tusimame nacho katika ulimwengu huu. Na hicho ndicho ambacho Mungu ameendelea kuambia watumishi wa kweli wanaotaka watu waishi katika amani, wanaotaka nchi zetu zisiwe na vita, nchi zetu zisiwe katika taharuki za namna tofauti tofauti. Ndicho ambacho Mungu ameweka kwetu, na hiyo ameweka ili kwamba sisi tuweze kuombea taifa na kusimama na taifa. Na ndio maana katika kitabu kile cha Mose anasema, ni nani ambaye atasimama katika zamu yake ili asimame kuomba na kufundisha? Na hicho ndicho walichofanya akina Hezekia, akina Nehemia, pale ambapo watu walipokuwa wamekengeuka walisimama kuongea na taifa, na walipokuwa wamemwacha Mungu walisimama kuadilisha watu katika sheria takatifu ya Mungu. Hata wakina Yoshua waamuzi walifanya jambo hilo ili taifa lao liendelee kuwa katika hali ya amani na ustaarabu. Leo Mungu ameniwezesha kuja na somo zuri sana, somo ambalo linatoka katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mstari ule mpaka mstari ule wa 10. Na nataka nikwambie, nilikuwa tu nikitaka kuongelea hilo ambalo nimeongelea mara ya kwanza kwamba Mungu ameweka watumishi kwa ajili ya kusudi maalum, kusudi ambalo litaleta maadili mazuri taifa, jamii na ulimwengu mzima, kusudi kuendelea kumheshimu Mungu na kumtii. Lakini somo kuu linatoka katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 4 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 10. Hapo ndipo tutapata somo hili ambalo zuri, somo ambalo nimeipa kiini kinachosema au ujumbe unaosema ulichonacho ni cha thamani katika maisha yako. Ulichonacho ni cha thamani katika maisha yako. Tusome katika Kutoka mlango ule wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10. Neno linasema, Musa akajibu akasema, lakini tazama, hawataniamini wala hawatanisikia sauti yangu, maana watasema Bwana hakukutokea. Bwana akamwambia, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Narudia hapo, ni nini hiyo ulionayo mkononi mwako? Akasema ni fimbo. Akamwambia itupe chini. Akaitupa chini, nayo ikawa nyoka. Musa akakimbia mbele yake. Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako kashike mkia. Akanyosha mkono wake akamshika, naye akageuka kuwa fimbo mkononi mwake, ili kwamba wapate kusadiki ya kwamba Bwana Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amekutokea. Bwana akamwambia tena, sasa tia mkono wako kifuani mwako. Akautia mkono wake kifuani mwake, naye alipoutoa, kumbe mkono wake ulikuwa unaukoma, umekuwa mweupe kama theluji. Akasema, tia mkono wako kifuani mwako tena. Akautia mkono wake kifuani mwake tena, na alipoutoa kifuani mwake, kumbe umerudia hali ya mwili wake. Basi itakuwa wasipokusadiki wala kusikiliza sauti ya ishara ya kwanza, watasikiliza sauti ya ishara ya pili. Kisha itakuwa wasipoamini hata ishara hizo mbili wala kusikiliza sauti yako, basi yatwae maji ya mto uyamwage juu ya nchi kavu, na yale maji uyatwayo mtoni Yatakuwa damu juu ya nchi kavu. Musa akamwambia Bwana, E Bwana, mimi si msemaji toka zamani, wala tokea hapo uliposema na mtumishi wako, na maana mimi si mwepesi wa kusema na ulimi wangu ni mzito. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abariki maneno yake. Tunaona habari za simulizi ya wito wa Musa. Mungu alikuwa amemuita Musa kwenda kuwaokoa wana wa Israeli katika nchi ya utumwa. Tunajua Waisraeli walikaa ndani ya nchi ya Misri kwa miaka 430 wakiwa katika shida, mateso, dhiki nyingi. Ndipo Mungu aliposikia kilio chao na kumtuma Musa ili kwenda kuwaondoa katika mikono ya mtesi wao. Na mahali pale walifanyishwa kazi za shokoa, kazi za mashamba, kazi za kutafuta majani na kazi nyingi za kifalme. Kama ambavyo tunajua siku zote mtumwa hana haki mbele ya mtawala wake wala unafuu. Na Biblia inasema mara tu ambapo Musa alifika katika mji wa Farao, mji ule wa Ramesses, hapo ndipo Biblia inasema aliposema na Farao, Farao akaagiza wafanyishwe kazi mara mbili ya ile kazi ya kwanza ambayo walikuwa wakifanya. Sasa maisha ya Biblia yanatusimulia jinsi ambavyo mtumishi wa Mungu kabla ya kwenda Misri alikuwa akichunga kondoo wa baba mkwe wake Yethro. Yeye alikuwa Midian. Baada tunajua historia ya Musa, yeye baada ya kukimbia kule Misri kwa tuhuma ya kumuua wale wa Misri, sasa akakimbia kuja katika jangwa la Midian. Mahali huko akaenda kwa baba mkwe wake Yethro, akawa anachunga kondoo wa malisho yake. Sasa wakati ukisoma katika Kutoka mlango ule wa tatu, utaona jinsi ambavyo sasa Mungu anamtokea Musa katika kijiti kiwakacho moto kisichoungua. Hapo ndipo Mungu akamuita Musa, akasema naye juu ya wana wa Israeli kwamba wameona kilio chao na masikitiko yao. Najua wengi tunajua malezi ya Musa, alilelewa katika mji nyumba ya kifalme kule Misri na akalelewa na mtoto wa kifalme. Sasa Musa kwanza alikuwa ni mtu anayejua Misri vizuri. Pili, alikuwa ni mtu ambaye anaijua nyumba ya kifalme vizuri. Kwa hiyo Mungu alichagua mtu sahihi ambaye alikuwa akijua mazingira, tamaduni na sheria ya Kimisri. Na alikuwa ni mtu ambaye Mungu amemwandaa kwa sababu alimchagua mtu ambaye alikuwa anajua ni mchungaji wa kondoo. Tunajua sifa nyingi za mchunga kondoo au wa mchunga mifugo. Ni mtu ambaye porini anapambana na vitu vingi sana. Anapambana na jua, miba na hata wanyama wakali huko porini, na anapambana na njaa na vitu vingi. Kwa hivyo Mungu alimchagua mtu sahihi sana kwa ajili ya misheni yake ya kwenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri. Lakini baada ya jambo hilo la kumuita Musa katika Kutoka mlango ule wa 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 12, utaona Musa anatoa udhuru kwa Mungu kwamba yeye si msemaji, yeye ni mtu ambaye hawezi na ulimi wake ni mzito. Na maneno hayo mengi yalikuwa ya kishindani kati ya Musa na Mungu. Musa anakataa kwenda kwenye agizo la Mungu, anakataa na anaweka udhuru na sababu nyingi kwa ajili ya maisha yake ya kimwili. Lakini bado Mungu aliendelea kumwambia kwamba mimi bado ni Mungu ninayekuchagua kwenda kwa ajili ya utumishi, kwa ajili ya kazi yangu, kwa ajili ya kuokoa wana wangu wa Israeli. Na akamhakikishia ukisoma Kutoka mlango ule wa 2 mstari ule wa 23 kwamba watu wangu wamechoka kwa maumivu na mateso na dhiki ambayo ipo katika ndani ya nchi ile. Huu ulikuwa ni mfano ambao nchi hizi zilikuwepo kweli, watu wao walipitia huko kweli. Lakini leo tunapozungumza habari hizi si kama zile za zamani tunaweza kusema Misri ya sasa ni kama ile. Hapana. Misri ya sasa ni Misri ambayo ndani yake kuna watu wa Mungu, ndani yake kuna Wakristo, ndani yake kuna watu wataua na watakatifu kweli. Sasa mambo haya tunapozungumza ni mambo ambayo yanatupa mfano wa maisha ambayo tunaweza tukazungumzia.
Juu ya maisha yetu binafsi, juu ya maisha yetu ya utumishi, juu ya maisha yetu ya mimi na Mungu, wewe na Mungu. Ndiyo maana leo tunachukua vitabu hivi vitakatifu kama vitabu vinavyoweza vikatufundisha kulingana na uvuvio wa neno la Mungu. Sasa Musa katika kuchunga kwake alikuwa ametengeneza fimbo ya uchungaji, kama ambavyo tunajua kwamba wachungaji wengi ni lazima awe na fimbo ambayo atakuwa akitumia katika kuwadhibiti mifugo yake na kuwakusanya mifugo yake. Sasa mikononi mwa Musa kulikuwepo na fimbo yake ya kichungaji. Wakati mabishano ya hali ya kukataa wito na kusudi la Mungu ikiendelea, Mungu akataka kumwambia yeye ni Mungu, akamwambia, je, mikononi mwako unayo nini? Musa akasema ninayo fimbo. Mungu akamwambia, basi tupa fimbo yako chini. Akatupa fimbo yake chini. Mara baada ya kutupa fimbo ile, basi fimbo ile ikabadilika kuwa nyoka. Mahali hapo Biblia inasema Musa akakimbia mbele yake, akakimbia kwa kuogopa, maana ameona jambo lililo kubwa sana. Na akamwambia jambo la pili, weka mkono wako kifuani mwako. Alipoweka mkono wake ukawa na ukoma kiasi cha theluji. Na hapo Mungu akamwambia sasa, twaa mkono wako tena uweke kifuani. Akaweka, ndiposa mkono wake ukarudi katika hali ya nyama yake. Nini ambacho tunajifunza katika ujumbe huu? Nimeipa ujumbe unaosema ulicho nacho ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Tazama, Musa alikuwa na fimbo ambayo ilikuwa ni yake siku zote. Pengine alikuwa ameitengeneza yeye, pengine alikuwa nacho yeye kama mchunga kondoo haya kwa ajili ya mifugo yake, lakini yeye hakujua kwamba kile alichonacho ni cha thamani, kinaweza kikafanya makubwa, kinaweza kikafanya mageuzi katika maisha yake. Yeye alikitumia katika hali ya kawaida. Nami nawe hapo ulipo unaweza ukawa na kitu, lakini siku zote unaweza ukakitumia katika hali ya kawaida ambayo usione thamani yake. Nataka nikwambie rafiki yangu, nazungumza habari za kiroho, habari za Mungu. Musa alikuwa na fimbo yake ya kifalme, fimbo yake ya kichungaji, lakini hakujua kwamba fimbo ile ni kitu cha thamani ambacho kingemsaidia katika kazi ambayo Mungu alikuwa anampa kwenda kufanya kule ndani ya nchi ya Misri. Kuna mambo muhimu ambayo tunaenda kujifunza siku ya leo juu ya ulicho nacho, juu ya kile ulicho nacho, juu ya vile ulivyo navyo. Yawezekana nitataja vitu vingi katika somo hili ili kwamba utambue kwamba ulicho nacho ni cha thamani sana katika maisha yako. Jambo la kwanza, tambua Mungu amekupa nini ndani yako. Jambo la kwanza, ili uweze kujua ulicho nacho ni cha thamani, lazima utambue kwamba Mungu amekupa nini katika maisha yako. Mungu ametoa karama na vipawa tofauti tofauti kwa watu ili kukamilisha huduma. Mungu anapokuwa anamuumba mwanadamu, hawezi akamwacha mwanadamu bila kumpa kitu chochote. Mungu tangu mwanzo amekuwa ni mjasiriamali mzuri ambaye aliumba vitu vingi katika ulimwengu ule wa Edeni, na hata sasa ameendelea kuumba vitu vingi katika ulimwengu huu tuliomo. Ametupa rasilimali hewa, maji, ametupa rasilimali ya mito, ametupa rasilimali ya dhahabu, ametupa rasilimali ya wanyama, ametumilikisha rasilimali nyingi ili kwamba tuweze kufanya katika utumishi, tuweze kukua katika maisha yetu ili tuvitumie. Na hata ndani ya maisha ya kiroho Mungu ameendelea kutupa karama mbalimbali, ameendelea kutupa huduma mbalimbali. Ukisoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 12 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4, na ukienda ukasoma mstari wa 28, Biblia inasema Mungu ametoa wengine kuwa watumishi, wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa waalimu, wengine manabii, na akawa akasema juu ya karama na vipawa tofauti tofauti, mwingine kuota ndoto, mwingine kutafasiri, mwingine katika kunena, mwingine katika kufundisha. Hizi ni huduma au karama ambazo Mungu ametoa ili sisi tuweze kuvitumia vizuri. Na hicho ambacho amekupa ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Inatakiwa wewe kuitumia vizuri. Wapo ambao leo wamebarikiwa kuwa waimbaji.
Wapo ambao leo wamebarikiwa kuwa wahudumu, wapo watu ambao wamebarikiwa kuwa wainjilisti, wapo ambao wamebarikiwa kuwa wachungaji, wapo ambao wamebarikiwa kuwa waalimu wa neno la Mungu. Hicho ndicho Mungu ambacho amekupa ili kukamilisha huduma. Jambo linalotakiwa katika hili, kutokuruhusu ulichonacho kupotea, kutokuruhusu kile ambacho Mungu amekupa kupotea. Tazama Musa katika maisha yake yote akiwa Midiani, hakujua kwamba kile alichonacho ni kitu cha thamani ambacho Mungu yeye anaweza akakibadilisha. Sikiliza hapo vizuri. Hicho ulichonacho ukisalimisha katika mikono ya Mungu kinaweza kikawa kitu bora kuliko kio vile ambavyo unaitumia. Hicho ulichonacho ukisalimisha katika mikono ya Mungu inaweza ikawa kitu kizuri au bora zaidi ya vile unavyotumia kila siku. Lakini unaweza ukawa na kitu ambacho ni kizuri, kabla hujasalimisha katika mikono ya Mungu haina ubora wala uthamani. Wakati Musa alipokuwa na fimbo ile mikononi mwake, haikikuwa ni fimbo yenye ubora, yenye kiwango kama ambavyo aliisalimisha katika mikono ya Mungu. Unaposalimisha hicho ulichonacho katika mikono ya Mungu, hapo ndipo uthamani wake unakuwa ni bora, uthamani wake unakuwa. Wakati mwingine unaweza ukajifunza kwa wale wachimbaji, japo wanapata dhahabu mbali, almasi mbali, wanachimba mahali pa shida na tabu, wanachimba katika mahali pa mateso sana, lakini haiwezi ikauzwa sokoni, haiwezi ikawa dhahabu safi bila kupitishwa kwenye moto. Na hicho ulicho nacho rafiki yangu, huduma yako, uimbaji na vitu vingine ambavyo ulivyo navyo, ni lazima wewe kwanza usiruhusu kukipoteza, maana ni kitu cha thamani, kitu ambacho kitafaa kwa maisha yako ya baadaye, kitu ambacho kinaweza kikakuinua kwa wakati wowote ule, kwa sababu ni kitu bora. Alafu jambo la pili ni kukiweka katika mikono ya Mungu ili kiwe na thamani kubwa. Wapo ambao pengine wana karama, pengine wana ujuzi, pengine wana utaalamu. Wapo ambao ni madaktari, wanafanya utabibu, ni wataalamu kweli. Ukifuatilia habari wanakwambia huyu babu yake alikuwa ni daktari, babu yake alikuwa ni mtaalamu wa kitu fulani, amerithi kutoka kwa babu yake kwenda kizazi hiki, lakini kwa sababu ameshindwa kusalimisha katika mikono ya Mungu, hata kile alichonacho hakionekani kuwa bora. Rafiki yangu, ulichonacho ni cha thamani mno, lakini inatakiwa usalimishe katika mikono ya Mungu ili ubora wake uongezeke, ili ubora wake uongezeke, ili kiwe na cha thamani zaidi katika maisha hayo, ili kikusaidie katika maisha yako ya utumishi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ulicho nacho ni kitu cha thamani. Ninazungumza habari hii kwa mapana yake. Yawezekana ndoa ulionayo ni ya thamani sana, mume na mke uliye naye ni wa thamani sana, lakini kwa sababu huoni uthamani wake, leo watu wanachukiana ndani ya nyumba zao. Leo watu wanalaumiana ndani ya nyumba zao, mke na mume wanalaumiana, ni kwa sababu pengine hawaoni uthamani wa mume na au mke aliye naye. Nataka nizungumze jambo moja. Wakati wewe unapodharau kwamba yule uliye naye si wa thamani, kuna mwingine anatamani hata kumpata. Kuna msemo unaosema wa Kiswahili, utupacho wewe kwake ni dhahabu. Kumbe wakati unacho kitu huwezi ukajua ubora wake wala uthamani wake, lakini kinapoondoka kile ulichonacho, hapo ndipo unapokumbuka uthamani wake, na unaweza ukapata kazi ngumu kukipata tena. Kwa hiyo yawezekana wapo ambao wanaishi kwenye ndoa zao, wapo ambao wanaishi katika ndoa zao, mke na mume, lakini haoni thamani ya mke, haoni thamani ya mume, haoni thamani hata na heshima ya mume, haoni thamani ya mke wake. Nataka nikwambie hicho ulicho nacho ni kitu cha thamani. Yawezekana watoto wako ni watu wa thamani, ukiwakuza na kuwalea vizuri, ipo siku watakuwa wa thamani. Mume na mke uliye naye ni wa thamani. Hiyo biashara ulionayo ni ya thamani, hata kama ni ya kiasi kidogo, ni cha thamani, maana imebeba hatima ya maisha yako, imebeba kulisha maisha yako. Najua kuna watu wanatamani kuwa na biashara kubwa, wanajua kuna watu wanatamani kuwa na biashara kubwa. Yawezekana wanaomba usiku na mchana ili waweze kufikia kiwango cha juu, lakini nataka nitamke, kunazo baraka nyingi katika kile ulicho nacho.
Kile ambacho ulichonacho ndicho kilicho na baraka nyingi. Katika fimbo ya Musa ndivyo ulivyokuwa na uzito wa Mungu, ndipo ulipokuwa na upako wa Mungu, hapo ndipo ulipokuwa na nguvu ya Mungu kwenye fimbo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya watu wa Mungu, haleluya sana. Kazi yako ulionayo hiyo ndogo ya kulipwa mshahara mdogo huo unaodharau, ndiyo ulio na thamani kubwa katika kutengeneza maisha yako, katika kufanya maisha yako yaende, katika kufanya kuendo maisha yako na ya familia yako. Tazama, hata watoto ulionao wanategemea hiyo biashara ndogo, hata jamii ulionayo wanategemea biashara ndogo. Lakini nataka nikwambie ya kwamba ulicho nacho ni kitu kilicho bora, ndicho ambacho kimebeba baraka zako. Ulicho nacho ndicho fungu lako na malipo ya ufunguo wa maisha yako. Tazama, nitaka nikwambie habari za Paulo na Sila. Wao Mungu aliwapa huduma ya uimbaji. Licha ya kwamba Paulo alikuwa ni misionari mzuri, mwinjilisti mzuri, lakini ndani yake na ndani ya Sila, licha ya kwamba ni wainjilisti, lakini ndani yao kuna huduma ya uimbaji. Walipokuwa katika gereza, ukisoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume mlango wa 16, walipokuwa katika gereza ya utumwa, gereza lile wamefungwa, hapo ndipo walipoanza kutumia karama yao ya uimbaji. Hapo ndipo Mungu aliposhuka katika huduma yao ya uimbaji. Nataka nikwambie wewe mwimbaji unayenisikia, katika uimbaji wako, hapo ndipo Mungu anashuka na unawabariki watu wanaokoka, kwa sababu una kitu cha thamani. Kwa nini usithamini hicho ulicho nacho? Ulicho nacho ni kitu cha thamani. Paulo na Sila walipokuwa wakiendelea kuimba, hapo ndipo ukuta ule wa gereza ukaanza kutikisika, na malaika wa Bwana Mungu akacheka kutoka mbinguni, akasema, hakika nitashuka, maana kuna watu wanasifu kweli kweli, kuna kijana anasifu kweli kweli kwenye kanisa ile, kuna wamama wanasifu kweli kweli. Maana katika sifa, karama hiyo ulionayo, hapo ndipo palipo na fungu lako, hapo ndipo palipo na ujira yako, hapo ndipo palipo na Mungu, palipo na tumaini, kwa sababu ulicho nacho ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwatie moyo wale wanaofanya huduma mbalimbali ambayo Mungu amewapa. Nataka nizungumze habari za Elizabeth na mume wake Yusufu. Wao walikuwa wamejaliwa kufanya usafi ndani ya kanisa la Mungu. Nataka nikwambie, nimesema ulicho nacho ndicho fungu lako la kubarikiwa. Ulicho nacho ndicho fungu lako na ufunguo wa maisha yako. Wakati yule Yusufu na mke wake walipokuwa kwenye huduma ya kufanya usafi, nitumie lugha nzuri ya kisasa ambayo utanielewa, kufanya usafi kanisani. Maana maandiko ukisoma katika kitabu cha Luka inasema walipokuwa wakifukiza uvumba, yawezekana usielewe lugha hii. Wakati huo katika huduma yao ya madhabahuni, hapo ndipo malaika wa Bwana alishuka, kwa sababu ndani yao walikuwa na huduma ya madhabahuni wakifanya usafi. Wao kazi yao ilikuwa ni kufanya usafi wa kanisa, kanisa ikae vizuri, ili watumishi wanapokuja wakute kanisa iko kwenye standard safi. Hapo ndipo malaika wa Bwana aliposhuka akamwambia mtumishi wa Mungu Yusufu, tazama mke wako atachukua mimba, naye atamzaa mtangulizi wa Bwana, naye atakuwa mtu wa mtumishi wa Mungu. Hapo ndipo baraka zake zikafunguka katika huduma ulionayo, katika karama ulionayo, katika kazi ulionayo. Hapo ndipo kuna ufunguo. Hapo ndipo kwanza ni fungu lako. Likishakuwa fungu lako, hapo ndipo kuna ufunguo wa maisha yako. Ndio maana nasufundisha habari hizi kwamba ulicho nacho ni kitu cha thamani katika maisha yako. Kuna ufunguo wa baraka za maisha yako katika hicho ulicho nacho. Wapo ambao wanabarikiwa kwa kile ulicho nacho, wapo ambao wanafunguliwa kwa kile ulicho nacho. Kwa hiyo ulicho nacho, rafiki yangu, ndugu yangu, ni kitu cha thamani katika maisha yako. Ili uinuliwe ni kwa sababu una kitu. Asiye na kitu hawezi akainuliwa. Biblia inasema hata aliye nayo kidogo atanyang'anywa na kuongezewa yule aliye nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ninapozungumza maana hii, habari hizi, mtu anaweza akahuzunika, mtu anaweza akasema Mungu ni mnyang'anyi. Nataka nikwambie, Mungu anataka uwe na kitu, na ulicho nacho ni cha thamani sana katika maisha.
Yako ni cha thamani katika huduma, ni cha thamani katika uokovu, ni cha thamani kwa ajili ya maisha ya watu, maisha ya watoto, maisha ya familia. Ni Mungu anataka wewe ukitumie vizuri ili kuzalisha, ili kukuendeleza, ili kukuza. Unapokuwa na biashara, unapoendelea kukiboresha na kukikuza vizuri, hapo ndipo uchumi wako unapoinuliwa. Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Ulicho nacho ndicho fungu lako na malipo ya ufunguo wa maisha yako. Hicho ndicho fungu lako, na ikisha kuwa fungu lako, hapo ndipo malipo unapata ijara. Nataka nizungumze, unapata taji katika kile ulicho nacho, unapata taji katika huduma ulio nayo. Mungu atakapokuja kuwalipa watu, hatakulipa juu ya kile ulicho nacho. Nisimulie kidogo habari za watu waliokuwa wameajiriwa, watu 10 waliokuwa wameajiriwa. Sasa walipokuwa wamepewa kila mtu senti kulingana na uhitaji wake. Kuna mtu mmoja yeye akasema, wewe ni balazuli, akamwambia bwana wake, wewe ni balazuli, unavuna ambacho hujapanda na unapokea kitu ambacho si cha kwako. Akaenda akachukua ile hela akaficha mahali, akatunza mahali ili bwana wake atakapokuja basi ampe kitu chake. Lakini bwana wake alipokuja akamwambia, wewe mfanyakazi mbaya, mtumishi mbaya usistahili, maana kama nikutunza ningepeleka benki. Mungu anataka uzalishe. Mungu anataka anapokupa huduma ya Mungu mahali hapo ulipo, usijifiche, usiende tu uokovu ulionao wewe haushuhudii. Hata majirani zako hawajui umeokoka, hata hawajui unasali kanisa gani, hata hawajui kwamba wewe ni mwimbaji. Lazima wewe utumie hicho ulicho nacho kuwafanya watu, kuvuta watu na kuwaleta kwa Yesu. Na tazama, Mungu anashuka katika fungu hilo alilokupa na kukulipa, na akisha kulipa basi maisha yako yanapata baraka, unabarikiwa, maisha yako yanatunikiwa kwa sababu wewe umetumia ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu, haleluya sana. Biblia inaendelea kutusimulia habari za mtumishi wa Mungu Eliya. Yeye Mungu alikuwa amempa kitambaa. Sisemi kwamba wewe utumie, lakini nataka nikwambie ulicho nacho ni kitu cha thamani katika maisha yako. Sisemi uanze kuwa mganga wa kienyeji kwamba na wewe ubuni kama wabunifu wengine, wajanja wajanja wengine walivyoanza mambo yao. Nataka nikwambie ulicho nacho ni kitu cha thamani. Hii kitambaa cha Eliya ilikuwa ni uokovu kwa Elisha alipokuwa amemsindikiza Eliya kwenda katika safari yake, nisindikize tena, nisindikize tena. Nakwambia wakati Elisha alipotaka kurudi ndani kule alikokuwa anataka kuelekea kuna bahari. Kwa sababu alikuwa amemuomba Eliya roho wa Bwana, roho wa Mungu aliyekuwa nayo, roho karama aliyokuwa nayo. Basi Eliya akawa amemwambia, utakapoona mimi nikipaa, basi hapo ndipo useme nipe. Hapo ndipo alipompa kitambaa, kitambaa kikagawanyika katikati. Basi Elisha alipokuwa kirudi katika bahari akachapa maji, basi akapita. Haleluya, mtumishi wa Mungu. Tazama jambo hili katika kitabu hiki cha Kutoka mlango ule wa 4 mstari ule wa 26. Some kidogo mahali hapo. Kitabu kile cha kitabu, tuangalie katika kitabu hiki cha Kutoka. Wakati Musa walipokuwa wanatoka Misri, walipofika katika ziwa la Mtete, wengine wanasema bahari ya Shamu, walipofika ziwa lenye kina kirefu, kina cha kilomita 75 na urefu na upana wake na kimo chake cha kwenda chini kilomita 25 mpaka 15, kimo kirefu kweli kweli, kimerefuka kwenda. Hapo ndipo walipomlilia Mungu, wakamwambia Mungu, sasa umetuleta huku jangwani ili tufe. Lakini Mungu, Musa akaenda akamwambia Mungu, tazama wana wa Israeli wananililia, wanasema umetuleta mahali hapa ili tufe. Ndipo Mungu akamwambia Musa katika kitabu kile cha Kutoka mlango wa 14 mstari ule wa 13, Biblia inasema Musa akawaambia kwamba watu msiogope, simameni tu mkaone wokovu wa Bwana atakaofanya leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Tazama, Musa anawaambia wana wa Israeli, tasimameni mkauone leo wokovu wa Mungu.
Uokovu wa Mungu, hawa watesi mnaowaona wakitufuatisha leo hamtawaona tena. Tazama sasa katika mstari ule wa 26, Bwana akamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya bahari ili maji yarudi tena juu ya watu wa Misri. Mungu anatumia kile ulichonacho katika kuokoa watu wako. Anatumia ile huduma ulionayo ili yeye atende kazi. Mungu anatumia kile kipawa ulichonacho ili watu waweze kuokoka. Je, alikuita ukiwa mhubiri? Je, alikuita ukiwa mwinjilisti? Je, alikuita ukiwa na nini? Hicho ndicho Mungu anakutumia. Mungu anapokuita hakuiti bure, lazima aweke jambo katika maisha yako, lazima aweke kitu cha kufanya, lazima aweke huduma yake ndani yako. Na anapoweka huduma yake ndani yako, ndiposa Mungu anatumia hicho ulichonacho ili kubariki watu, ili kuwafanya watu wamjue. Na mtumishi wa Mungu, nataka nikwambie, sijui wewe una kitu gani mkononi mwako. Sijui wewe una huduma ipi, una kitu gani cha thamani katika maisha yako. Je, mme wako ni wa thamani kwako? Je, mke wako ni wa thamani kwako? Je, uokovu wako ni wa thamani? Je, hiyo kazi ulionayo, kazi ndogo, ni ya thamani kwako? Nataka nikwambie hicho ni kitu cha thamani katika maisha yako. Ndicho kitu ambacho kinaleta baraka katika maisha yako, ndio inaleta baraka katika nyumba yako, ndio inaleta baraka watoto wako. Hao ndio walio thamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatuambia kushika au kung'ang'ania tulicho nacho. Hichi tulicho nacho ni kitu cha muhimu sana katika maisha yetu. Hicho ambacho ulicho nacho, kama ni biashara, ni kitu cha muhimu sana katika maisha yako. Ulicho nacho ndicho hatima ya maisha yako. Yawezekana umejaliwa kuwa na biashara, umejaliwa kuwa na mme au mke. Nataka nikwambie, wapo watu ambao Mungu aliwajalia wakapata mme au mke, lakini kwa sababu hakuona uthamani wa mke wake, basi wakaingia katika hali ya malumbano, kwa sababu akienda nje anakutana na watu ambao pengine wanamdanganya, anakutana na mke wa mtu amependeza kuliko mke wake. Sasa anaporudi aoni thamani ya mke wake. Pengine ni mke anapotoka anakutana na vijana watanashati waliooga zaidi ya mume wake. Anaporudi haoni uthamani wa ndoa yake. Nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, hicho ulicho nacho wewe ukikiendeleza, ukikitengeneza ni cha thamani sana, maana hata hao unaowaona walitengenezwa, ndio maana wako hivi. Kwa uliye naye ni lazima awe wa thamani kwako, maana yeye ndiye anajua wewe una mapungufu yapi, wewe una haja gani, wewe unataka nini. Kwa hiyo uliye naye ni wa thamani, ulicho nacho ni cha thamani katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikusimulie habari kidogo za marafiki wawili. Marafiki hawa walikuwa ni wanyama. Mmoja alikuwa akiitwa Kima, mwingine akiwa anaitwa Mamba. Sasa Kima na Mamba walikuwa marafiki sana, na urafiki wao ulidumu kwa miaka mingi. Siku ambapo Kima hakipenda kwenda kuwatembelea Mamba nyumbani kwao, Mamba huja kumchukua Kima anapopanda kwenye mti, maana mti ule aliokuwa anakaa Kima ulikuwa karibu na mto ambao ndani yake mamba wanaishi. Kwa sababu ni marafiki, basi Kima anashuka migongoni mwa mamba, na mamba hupiga kasia kweli kweli, Kima akiwa juu yake, na wanaenda kule, wanakaa, wanakula, wanakunywa. Vivyo hivyo mamba hufanya hivyo pale ambapo wanahitaji kuja kwao na Kima. Sasa siku zikaenda, siku nyingi, siku nenda siku rudi. Kumbe mama yake mamba alikuwa ni mgonjwa kitandani wa siku nyingi, na madaktari wamemwambia, wewe kitakachomponyesha mama yako ni moyo wake Kima. Sasa urafiki ule ulidumu kwa siku nyingi, kumbe yeye anachotaka kwa Kima ni umoyo wake. Ndipo siku zikaenda, akafanya sherehe kubwa, akaja akamchukua rafiki yake akamwambia, Kima rafiki yangu, leo kuna shughuli, kuna sherehe kweli kweli. Basi akamchukua Kima wakaenda naye majini.
Basi walipofika pale, kweli kuna maandalizi, kweli kuna ugeni mkubwa. Lakini baada ya kula na kushiba, ndipo akamwambia rafiki yake Kima, wewe ni rafiki yangu kweli, tunapendana siku nyingi kweli, lakini nataka nikwambie jambo moja, nawe rafiki yangu nitendee, maana sisi ni marafiki kweli kweli. Mamba akamwambia Kima, mama yangu ni mgonjwa wa siku nyingi kitandani, lakini dawa ya kuiponyesha ni moyo wako Kima. Basi kwa sababu Kima alikuwa na akili, akamwambia rafiki yake Mamba, tazama, wakati ulipokuja kunichukua kwenye mti, mimi huacha moyo wangu, maana moyo wangu unaogopa sana kukaa majini. Sasa huacha moyo wangu juu ya mti, na tazama sasa rafiki yangu, piga kasia kweli kweli, twende kwenye mti ule unaokaa, nikauchukue moyo wangu nikupe. Mamba akapiga kasia, akarudi kwenye mti. Alipofika pale, Kima akaruka akamteka, akamwambia rafiki yangu, tazama, moyo wangu ni moyo wa muhimu, ni kitu cha thamani. Rafiki yangu, nataka nikwambie, hiyo ndio njia ambayo shetani anaitumia. Anauteka moyo wako, anaweka mawazo machafu. Watu wengi leo wameharibu mioyo yao kwa mawazo, wameharibu mioyo yao kwa dhambi zinazoingia, na ndiposa shetani ameteka, kama vile ambavyo mamba alitaka kuteka moyo wa Kima. Lakini nataka nikwambie, moyo wako ni kitu cha thamani. Moyo wako usiingize vitu vinavyoweza vikachafua moyo wako, usiweke vitu ikachafuka ikashindwa kuoperate mwili wako. Maana katika moyo, wataalamu wa kisayansi wanasema kuna zaidi ya vetera 13 vinavyojenga mlango wa ufahamu. Unaporuhusu mambo machafu kuharibu moyo, basi unaweza ukasababisha mwili ukashindwa kufanya kazi. Nataka nikwambie thamani ya kile ulichonacho. Wapo ambao wametumia miili yao vibaya, hawakuona uthamani wa miili yao. Tazama, Biblia inasema katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 12, anasema toeni miili yenu kuwa dhabihu takatifu. Lakini watu wanatumia miili yao vibaya, hawaoni uthamani wa miili yao, wanachora tattoo, wanadunga sindano, wanatumia madawa ya kulevya, kumbe wanaharibu kitu cha thamani ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yao, na ndiposa sasa maisha yao yanaharibika. Bwana Yesu asifiwe, haleluya, watu wa Mungu. Sasa nataka nikwambie habari ya vitu vinavyoweza vikaharibu kile ulichonacho, vile vitu vya thamani. Kuna vitu ambavyo vinasababisha watu hawaoni uthamani wa vitu walivyo navyo. Kitu cha kwanza, watu wanaangalia udhaifu kuliko kuangalia faida. Watu huangalia udhaifu kuliko kuangalia faida ya kile kitu walichonacho. Mtu anaweza akaona biashara ya shilingi 50,000, lakini kwa sababu anatamani kuwa na kitu kikubwa, anatamani kuvuka kwenda katika kiwango kingine, basi anaona biashara yake ya shilingi 50,000 ni ndogo mno, basi hata kama ni biashara ataenda ili mradi tu, lakini haipi uthamani wa kwamba hii ndiyo biashara yangu, na haikubali kama biashara yake inayoweza ikafanya maisha yake yakaendelea mbele. Wa kudharau au kuona kile ulichonacho ni dhaifu. Nataka nikwambie habari za Musa. Alipoona alikuwa akitembea na fimbo yake kila siku. Yeye alikuwa anaitumia katika kazi yake ya uchungaji wa kondoo kila siku. Lakini kwa sababu hakuwa anajua uthamani, alikuwa anajua fimbo yake ni dhaifu. Hakukumbuka kwamba fimbo yake ipo siku basi itafanya miujiza ya kutoa watu katika bahari. Hakujua kwamba fimbo alionayo ipo wakati itafanya miujiza mbele ya wafalme na wachawi. Lakini tazama, alipoisalimisha mikononi mwa Mungu, ndipo alipoona kumbe nilicho nacho ni cha thamani. Yawezekana unamdharau mke kwa sababu unamuona ni wadhaifu sana. Yawezekana unamdharau mume kwa sababu unaona ni wadhaifu sana, hawezi. Lakini yeye ni wa thamani, yeye ni bora kuliko, yeye ni wa kiwango cha juu. Unao vijana katika kanisa lako wanaimba, unawaona ni wadhaifu, lakini nataka nikwambie ndani yao Mungu ameweka kitu kilicho bora, kitu ambacho ukitumia vizuri basi kanisa linaweza likainuka na kwenda mbele. Haleluya. Jambo jingine ambalo linasababisha kuona vitu tulivyo navyo kwamba si vya thamani ni tamaa ya kutaka vitu vikubwa au kizuri au mafanikio ambayo hujafikia. Tamaa Ipo kwa namna mbili. Jambo la kwanza, tamaa ya kwanza ni kutamani kitu kizuri. Jambo la pili ni kutamani vile ambavyo uko navyo. Sasa tamaa matokeo yake yapo katika namna mbili. Unatamani kitu gani na una uwezo nacho, na unatamani kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wako. Watu wengi wanatamani vile vitu ambavyo wako navyo. Hii si dhambi. Hii kila mmoja anatamani, na mimi ninatamani kufika mbinguni. Ndiyo maana niko mahali hapa, ndiyo maana niko katika tumaini hili. Wengine wanatamani kuwa na majumba, wengine wanatamani kuwa na makanisa makubwa. Nataka nikwambie hilo ni jambo zuri, hayo ni mafanikio mazuri, lakini pale matokeo ya kutamani kwako kunapokuja kwa njia mbaya, hapo ndipo panapotokea kutokufanikiwa, hapo ndipo inapotokea jambo ambalo si zuri. Katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 3, Biblia inasimulia jinsi ambavyo Adam na Hawa wao waliposhawishika na yule shetani, akawaambia hakika hamtakufa, mtafanana na Mungu. Wakatamani hiyo kauli ya kufanana na Mungu, wakaona ni heri wafanye yale ambayo shetani anawaambia. Wanatamani kitu ambacho hakiwezekani. Hajafika kwenye daraja fulani, lakini anatamani awe kwenye daraja hilo, na kwa sababu ya tamaa mbaya ndani yake, badala yake kunatokea dhambi. Maana dhambi, tamaa uzaa dhambi, tamaa uzaa dhambi, na ndiposa dhambi inazaa mauti. Adam na Hawa walipotamani kufanana kama na Mungu, hapo ndipo dhambi ilipoingia, dhambi ya tamaa, na tamaa ilipozidi ikazaa mauti, mauti ambayo ndani yake kulikuwepo na huzuni na maumivu. Je, wewe unatamani nini? Je, unatamani ulichonacho? Je, kama unatamani ulichonacho, je, hicho ambacho ulichonacho umekifanyia nini? Je, kitakusukuma kupelekea katika mafanikio ulionayo? Nataka nikwambie habari za Yesu alipokuwa katika mlima akifunga, kwa sababu shetani alijua kwamba Yesu ana njaa, kwa sababu shetani anajua kwamba anahitaji pesa kwa ajili ya huduma, akamwambia ukikubali kunisujudia nami nitakupa hivi. Tamaa yako inaweza ikakuletea madhaifu, inaweza ikakuletea matokeo mazuri au matokeo mabaya. Ni namna gani wewe unatumia tamaa yako? Wapo waliokuwa na tamani. Wakati mwingine nilipokuwa nasoma vitabu mbalimbali, kuna mtu aliandika anasema, kumbe mimi nilicho nacho kinaweza kikanipa ninachotaka. Nikawa nashangaa kauli hiyo kidogo. Nikasema kwa matokeo mawili ya majibu yake, kweli ulicho nacho kinaweza kikakupa unachotaka, lakini nikasema jibu jingine kwamba ulicho nacho usipotumia vizuri pia inaweza ikakupa usichotaka. Maana wapo waliotumia mili yao katika starehe na anasa kutaka kile wanachokitaka, lakini badala yake kumetokea madhara. Leo wanalia, leo wana maumivu, leo hawalali. Hicho ulicho nacho usipotumia vizuri, ndio maana nasema ulicho nacho usiposalimisha katika mikono ya Mungu hautaona uthamani wake. Ulicho nacho usipotumia katika mikono ya Mungu hautaona ubora wake. Familia yako usipoisalimisha katika mikono ya Mungu hautaona ubora wa familia yako, ubora wa watoto wako, maana hujasalimisha katika mikono ya Mungu. Musa alisalimisha fimbo yake katika mikono ya Mungu, hapo ndipo utukufu wa Mungu uliposhuka katika fimbo ya Musa, naye Musa akashinda, na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyempa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sheria ya Mungu inazuia tamaa mbaya. Ukisoma katika Kutoka ule mlango wa 20, Biblia inasema usitamani. Na hiyo tamani imetafsiri katika namna tofauti tofauti. Sasa ni wewe unatamani nini, wewe unajua. Na katika Yakobo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3, Yakobo anazungumza juu ya matengano na vita na matokeo yake. Anasema matokeo yake ni katika tamaa. Kwa hiyo ni namna gani unatumia tamaa yako kupata nini, wewe mwenyewe unajua. Lakini vitu hivyo ukiviweka ndani, ukiviweka sana juu ya maisha yako, vinaweza vikaharibu kile kitu bora ulicho nacho. Kumbe ni lazima tuangalie kwamba je, mimi ninahitaji kuwa na kitu hichi Bora, lakini kuna vitu ambavyo vitapelekea kuharibu kitu nilichonacho bora. Unaweza ukawa na nyumba nzuri, unaweza ukawa na mke mzuri, unaweza ukawa na huduma nzuri, lakini kwa sababu una tamaa, kwa sababu ndani yako kumejaa tamaa, ndani yako kuna namna ambayo wewe mwenyewe umejiingiza nacho, basi hata kile ulichonacho bora kikaharibika. Sikiliza nikwambie habari za mtu mmoja alikuwa ni mjasiriamali. Sasa katika ujasiriamali wake yeye akawa na rafiki yake, rafiki yake akamwambia, sasa rafiki yangu, mimi nimeanza kwenda kufanya biashara nchi ya nje, na wewe ulikuwa ni rafiki yangu sana, sasa kinachotakiwa tushikamane. Na kwa sababu yule rafiki yake alianza kubadilika maisha yake, maisha mazuri, magari na majumba, basi mke wa rafiki yake akamshauri, akamwambia mume wake kwamba wewe sasa inabidi ukubali. Sasa wakaanza kwenda kufanya biashara katika kisiwa kimoja, katika nchi moja ambayo sitataja. Mahali pale wakawa wanafanya biashara, kwa sababu kipindi kile hela shilingi 150,000 ilikuwa ni hela nzuri. Basi huyu bwana akachukua vitu alivyokuwa navyo akauza, akapata 150,000, akaanzisha biashara ya kufata dagaa katika kisiwa hicho. Basi baada ya siku kadhaa akafata dagaa. Walipoenda siku ya pili, wale matajiri wakasema, umekuwa mwaminifu, sasa sisi tutakupa dagaa deni, uende uuze na baadaye urudishe hela. Basi yule bwana akaenda akauza, kwa kweli walimpa lori kubwa yenye magunia mengi, akauza akapata pesa nyingi, akachukua pesa ya wale watu akarudisha. Alipofika pale wale watu wakamwambia, hapana, tumekuona wewe ni mwaminifu, tunataka tufanye biashara na wewe. Tazama, kuanzia sasa utakuwa unachukua dagaa unazotaka na unauza unazotaka, lakini usivunje urafiki wetu mimi na nyinyi, sisi na ninyi. Basi wale watu wakaenda siku moja, wakiwa wanaenda kuchukua dagaa katika kisiwa kile, yule rafiki yake mzoefu akamwambia, rafiki yangu, wale watu wameshakuwa marafiki zetu sana, lakini leo inatakiwa tuwafanyie surprise ili wao tuendelee kudumisha urafiki. Akamwambia, nenda ununue kondoo mweupe asiwe na doa, na yeye mwingine akaenda akanunua kondoo mweupe asiye na doa. Basi walipofika, kwa sababu mwaro ule lazima uvuke kwenye kilindi cha maji, wakapanda boti. Walipofika katikati ya maji, akamwambia rafiki yake kwamba rafiki yangu, sasa nikwambie jambo moja, kwa sababu wale matajiri wanaotupa pesa, wanaotupa biashara, wao hawali vichwa. Chukua kisu chako, kata kichwa cha kondoo hapa majini. Yule rafiki yake akamuuliza, kwa nini? Maana tutawapelekea vibudu. Lakini yule rafiki yake mzoefu akamwambia, ndivyo inavyotakiwa. Basi kwa sababu yeye alikuwa ajui, akachukua kisu akakata kondoo kichwa. Basi akachuruzisha damu katika boti, maji yale, maji ndani ya bahari, ndani ya ziwa lile. Walipofika ng'ambo, wanatua, wanashuka kutoka mashuani, wale wa marafiki wakamwambia, Bwana, tunakushukuru maana tunaona ulichofanya, umefanya kitu kizuri. Nataka nikwambie rafiki yangu, ulichonacho ni kitu cha thamani, lakini usipotumia vizuri hicho ulichonacho kinaweza kikaharibu maisha yako. Basi yule mtu alipofika pale akaanza kuwaza, ni kwa nini na namna gani hao watu wananiambia hivi? Ndipo aliporudi nyumbani akamwambia mke, tazama nilipokuwa hivi na hivi katika safari yangu, hapo wakaniambia nifanye hiki, lakini yule mtu akaniambia nichinje yule kondoo nikiwa majini. Baada ya kufika wakanipongeza kweli, wamenipa makontena haya, wamenipa magari haya, ili urafiki wetu uendelee kudumu. Tazama, baada ya siku nyingi yule bwana akaona mafadhaiko ndani ya nafsi yake, akisema, hichi nilichofanya sijui matokeo yake. Alipokuwa na mafadhaiko, alipouza akamaliza, akachukua zile hela akampa rafiki yake yule mzoefu kwamba wapelekee hao ndugu, maana sitaenda tena. Tazama, nataka nifupishe habari hizi, nataka nikwambie yule bwana akafika akaenda akawaambia wale matajiri kwamba leo rafiki yetu haji. Wale matajiri wakamwambia, tumekwisha kujua na sababu yake ya kutokuja tunaijua, lakini nenda umwambie kwamba maisha yake hayatakuwa marefu. Sikiliza nakwambia habari hizi, habari ambazo ni kweli na hakika. Pale ambapo walipokuwa wamempa vile vitu, Waliingia katika ushirika wa kutengeneza vitu fulani. Yawezekana kwa sababu ya tamaa, nawe uko miongoni mwa vitu hivi ambavyo vinafanyika, ambavyo natoa mfano wake. Yawezekana tamaa yako imeharibu uthamani wako. Yawezekana una vitu lakini haulali, una nyumba lakini haulali ndani ya nyumba yako. Ni kwa sababu ulitumia ulichonacho vibaya. Nataka nikwambie hicho ulichonacho ukikitumia vizuri, hapo ndipo unapokea baraka, maana ulichonacho ni kitu cha thamani. Nataka niongee na wewe, kama ni mtumishi tumika sana. Kama ni mhudumu wa kanisa hudumu sana. Kama ni mtoaji toa sana, maana Mungu anakuja kulipa ujira kwa hicho ulicho nacho. Kama ni muimbaji imba sana. Kama ni mhubiri hubiri sana Injili, maana Mungu anakuja kulipa hicho ulicho nacho. Hicho ambacho uko nacho ndicho ambacho Mungu atakupa ujira wake mikononi mwake. Tazama, Biblia inasema anakuja na ujira wake mikononi mwake kumlipa kila mtu kulingana na matendo yako. Rafiki yangu, hicho ulicho nacho ni kitu ambacho ni kitu kizuri, kitu ambacho ni cha thamani sana. Inategemeana na wewe unakitumiaje. Watoto wako ni wa thamani sana, biashara yako hiyo ni ya thamani sana. Nataka nikwambie, mume wako ni wa thamani sana. Inategemeana wewe unampokeaje. Inategemeana wewe unaongea kauli gani. Mke wako ni wa thamani, inategemeana wewe unamuonaje na unamuonaje, kwa sababu pengine tu shetani ameingilia kati, lakini ukikumbuka mlivyoanza na kukutana, utajua wewe ni wa thamani sana, yeye ni wa thamani sana. Kazi yako hiyo ndogo unayoiona ni ya thamani sana. Ofisi yako hiyo ndogo unayoiona ni ya thamani sana, lakini itakuwa ya thamani pale ambapo utaisalimisha katika mikono ya Mungu. Rafiki yangu, mpendwa wangu, unaibarikiwa sana na maneno ya Mungu ambaye Mungu amekuwa akinitumia wewe kubarikiwa. Najua unabarikiwa sana kwa kupitia mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu. Na Mungu amenitumia kukuambia hicho ulichonacho ni kitu cha thamani sana katika maisha yako. Zipo baraka zilizo nyingi sana kwa kile ulichonacho. Upo ushindi ulio mkubwa katika hicho ulichonacho. Zipo baraka nyingi katika ndoa hiyo ulionayo. Ipo mafanikio makubwa kwa hiyo familia yako ulionayo. Ni muhimu tu kuona kwamba ulichonacho ni cha thamani. Ndiposa hapo baraka za Mungu zitakaposhuka. Nami ninaenda kukuombea sasa ili Mungu aendelee kufanya kiendelee kuwa cha thamani katika maisha yako. Mungu aendelee kukuinua katika viwango vya juu, katika huduma na karama na katika kazi na ofisi na familia yako hiyo ulionayo, ili wewe uendelee kuinuliwa juu, maana unacho cha kwako, maana una familia yako. Mshukuru Mungu kwa kile ulicho nacho. Mshukuru Mungu kwa familia ulionayo. Mshukuru Mungu kwa huduma ulionayo. Mshukuru Mungu kwa mume na mke uliye naye. Mshukuru Mungu kwa hicho kidogo ulicho nacho, biashara yako hiyo ulio ndogo. Inakupasa umshukuru Mungu. Mungu wangu, Mungu wa mbinguni akubariki sana na kukuinua sana. Akutunuku katika viwango vya juu, akutunuku katika huduma ya juu, na umuone Mungu katika kile ulicho nacho. Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu, na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Amen.